Kwa majina naitwa Charles Mnyalu, ndo mkurugenzi wa kituo cha Tanzanite Sports Academy, lakini ndo mwandaaji wa mashindano ya Tanzanite Youth Talents Cup.
Sawa, hebu tuambie kuhusiana na hiki ambacho mmekifanya leo hapa. Mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Naweza nikasema tumefanikiwa kwa asilimia 90 pamoja na timu kuwa chache, lakini naamini lengo limetimia.
Vipaji vikoje kwa vijana ambao wameshiriki hapa?
Kwa kweli vipaji vipo, ni amazing. Mtoto anaonyesha uwezo mkubwa, pamoja na watoto wengi wanaonekana kutokuwa na mazoezi kwa sababu ya ratiba za shule na mazoezi, lakini wanaonyesha kitu, wana kitu ambacho nadhani hata hawa ndugu zetu wa maendeleo ya soka la vijana Tanzania wameona kitu kwamba kaskazini kuna tunazalisha vitu na baadaye tunaweza vikaja kusaidia kwenye nchi yetu.
Tumeona watu kutoka TFF wamefika hapa. Ili limekupa morali kwa kiasi gani na linaongeza mvuto kwa kiasi gani katika mashindano ya vijana kama hawa?
Na kwa kweli nashukuru Mungu kwa sababu ndo platform ambayo tulikuwa tunaitegemea. Unavyoandaa kitu alafu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linatuma kamati ya maendeleo ya soka la vijana, maana yake hiki tunachokifanya TFF wamekisupport kwa asilimia 100. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwa hilo na tunawashukuru TFF kwa kutuma wawakilishi wao kuja kuona kama wanaweza kupata vijana wawili watatu ambao baadaye wanaweza kuja kuliwakilisha taifa letu.
Watu wa mji mdogo wa Mererani pengine unawaambiaje kuitumia Tanzanite Sports Academy zaidi? Kuna viwanja hapa vya kutosha na vina quality kubwa sana.
Mimi naseme tu kwa wakazi wa Mererani na viunga vyake kwa maana ya Moshi, Arusha, Tanzanite Sports Academy tunazalisha vipaji. Tuna makocha wazuri ambao wanaweza kumwandaa kijana ambaye anaweza kwenda kucheza popote ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo ni wasii tu, kama una mtoto mwenye kipaji mlete Tanzanite Sports Academy aje ajifunze mpira hapa na baadaye ili aweze kuja kulisaidia taifa letu.
Kwa majina ninaitwa Coach Eli, lakini ni mkurugenzi na mwasisi wa Moskiza Football Academy. Kwa kweli tunashukuru Mungu ametupa nafasi ya kushiriki kwenye mashindano haya ya Tanzanite Cup 2024. Moskiza Football Academy imeshiriki takriban mara nne na imekuwa mabingwa takriban mara mbili, na hakika ni mashindano mazuri ambayo yanawapa nafasi kwa vijana wa umri mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Na sisi kila mwaka tumekuwa tukishiriki kwa sababu Tanzanite Academy ni moja kati ya warafiki wakubwa sana Moskiza, ambao tukihakikisha kwamba tunaendelea kukuza soka la vijana kwenye ukanda huu wa kaskazini. Kwa hiyo ni ushukuru uongozi wa Tanzanite Academy kwa kuendelea kuwa na series mbalimbali za mashindano haya, na naendelea kuwatia moyo. Wameimprove sana this year kwa sababu unaweza kuona ujio wa wakurugenzi wa ufundi wa TFF wako hapa kwa ajili ya kutazama vipaji. Kwa hii ni nzuri sana na inawapa motisha, morali vijana wetu wa kufanya vizuri, na sisi makocha tunapokutana na wakurugenzi wetu hawa tunaweza kuendelea kufanya mawasiliano na kujua namna ambavyo tutaendelea kutengeneza wigo mpana wa kuweza kushirikiana kati ya taasisi za michezo pamoja na shirikisho la mpira wa miguu TFF.
Naitwa Abel Mtweve, kutoka Dar es Salaam. Mimi ni coach, lakini kazi yangu kubwa kwenye mashindano haya ni kuangalia vipaji ambavyo vitaenda kulelewa na baadaye at least tuone watoto wanacheza timu ya taifa na timu nyingine kubwa kwa lengo la maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Tunaona kuanzia asubuhi tuko hapa na mashindano, tuna category tofauti tofauti, tuna under 11, tuna under 13, 17, 15, under 20. Kwa tunategemea watoto baada ya mashindano haya kuisha tupate watoto ambao wataboost especially zile timu zetu za taifa kuwa na foundation nzuri, kwa sababu tunajua mpira kama ulivyo, nature ya mpira wote duniani maanake ni foundation ya basics, na basics zinapatikana kwa watoto. Kwa maanake mashindano ya vijana, mashindano ya watoto yanafanya hizo basics ziwepo, na baadaye tunatengeneza timu bora za taifa na vilabu, timu bora za vilabu ambavyo vinakuza mpira wa nchi yetu na dunia kwa ujumla.
Kwa namna ambavyo umetazama watoto ambao wanacheza hapa, kitu gani ambacho umekigundua? Ubora ukoje pia?
Nilichogundua kikubwa kuwa ubora upo kwa sababu hizi ni vituo, ni academy tutasema kucheza. Kwa maana yake tunaona walimu wanafanya kazi. Ukiona watoto wote wana talents, watoto wana zile basics, kuna vitu ambavyo watoto wanavyo vizuri, ila vikisimamiwa vizuri na kulelewa vizuri, tutapata wachezaji bora na wazuri wa miaka ijayo.
Pengine jitihada za wadau kama hawa kuendelea kukuza soka la vijana, mnazungumziaje nyinyi pia mkiwa ni wadau wakubwa kutoka Dar es Salaam?
Ni wito maana kwa wadau wengine.
Sababu mpira wa vijana unahitaji uwekezaji. Kwa TFF peke yake haiwezi kufanya. Kwa maanake kwa msaada wa wadau wengine, manake kushirikiana na TFF na baraza la michezo na wadau wengine na serikali kwa ujumla, mpira utakuwa na kuwa sehemu kubwa kama ajira na maendeleo ya nchi.
Hili ni la utani. Kuna kijana ambaye mmeshamuona tayari ambaye sasa mkapeleka kidogo huko taifani?
Kazi yetu ni hiyo, kwa maanake siku zote hizo tulizopo sisi, kazi yetu ni kutafuta vijana na kufanya scouting. Kwa maanake wapo vijana wanaonekana, then baada ya mashindano kuisha, nadhani tutajua ni nani nani ambaye ataenda kwenye hizo timu.
Rudia tena jina lako samahani.
Abel Mtweve.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Hussein Asmani Hussein almaarufu kwa jina la Jose Mourinho, kocha wa Black Heroes Football Club, lakini kwa huku natumia jina la Rock City kutokana na timu ambazo tumejoin, tumetengeneza timu moja. Ni timu ambayo inatokea Kilimanjaro, pande za Mabogini, Bugini Juu, na tumekuja hapa katika mashindano ya Tanzanite Youth Talent na tumefika siku ya jana, na baada ya kufika siku ya jana hapa tumeanza mashindano katika siku hii ya leo, na mashindano ni mazuri. Tuko na vikosi za umri chini ya miaka 11, 13, 15, 17 na 20. Kwa hiyo katika vikosi vyote vimecheza vizuri na tumepokelewa vizuri katika mashindano yetu tumekuja tokea jana mpaka na leo. Mapokezi yalikuwa mazuri na mashindano pia yamekuwa ni mazuri, waamuzi wanasimamia sheria zote 17 za mashindano, na tumependa kwa sababu watoto wanapata fursa nyingi ya kuonyesha vile walivyo navyo. Tunajitahidi sana kama sisi walimu kuondoa makundi mabovu mtaani, tunajaribu kutengeneza timu ambazo zinaleta ushindani na tunajenga taifa lijalo. Mimi kama mwalimu nimefurahi katika mashindano haya ya Tanzanite Youth Football Club, nina enjoy pia kuwepo hapa, na si mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano haya, na ni mara yangu ya nne tokea nimeanza kufundisha football mwaka 2012 mpaka kufika hapa. Nimeshiriki ni mara ya nne mashindano haya ndani ya Tanzanite Youth Talent.
Tumeona pia watu kutoka TFF wako hapa kwa ajili ya kuangalia vipaji. Hili limewapa nguvu kwa kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi kama mwalimu ambao nasimamia vijana, nimefurahi kwa sababu ndani ya Tanzania chini ya Mama Samia Hassan Suluhu tumefurahi kama revolution, lakini pia mimi kama mwalimu wa Black Rose nimefurahi kwa kuwa kwa TFF wako hapa kwa ajili ya kutuongezea nguvu, kutupa chachu ya vijana kupambana, na bila shaka tutatoa baadhi ya vijana kwa ajili ya kwenda kushirikiana katika timu ya taifa ya vijana wa miaka chini ya miaka 17 kama ilivyokuwa AFCON, vijana wamepewa nafasi wanaonyesha. Kwa hiyo mimi na enjoy na nafurahi pia kuwaona TFF katika maeneo haya, enjoy kabisa.